Siku ya Jumamosi, kwa kweli hatutaweza kuokoka. Nina kitabu kingine hapa ningependa kusoma nikiendelea na kumalizia. Kitabu kinaitwa Qurani. Ni kitabu ambacho ni cha Waislamu. Nao pia walikuwa wamepewa siku takatifu ya kuabudu siku ya Sabato, lakini Ijumaa wakaambiwa wafanye hima kwenda katika nyumba za kuabudia ama katika msikiti wafanye sala peke yake, na itakapokwisha sala waende warudi katika biashara zao wafanye kazi. Lakini katika siku ya Sabato pia wao waliambiwa namna hii. Ni Qurani 2 fungu lake la 65 inasema, nataka hilo mlisome ili kuthibitisha na siku pia ya ibada ilikuwa ni siku gani ambayo ilikuwa inaitwa Sabato. Inasema hivi: na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, siku ya mapumziko Jumamosi, na tukawaambia kuweni manyani watararifu. Kwa hivyo siku ya Sabato na Waislamu pia walikuwa wamepewa siku ya Jumamosi waweze kufanya ibada. Mungu pia katika Wakristo nao wanadamu wote walikuwa wamepewa siku ya Sabato ili waweze kufanya ibada. Ndio maana unaposoma kitabu cha Walawi 23 fungu lake la 3 inasemaje?